So ulienda paje State House, Rasta?
Ni mambo ya Jah Works mtunguya. When Jah blesses you, no one can curse you. Unajua pia inasemekananga talent yako, gift yako, one day one time ukiifanyisha kazi itakupeleka kwa table of the kings and you dine with them. So ni Jah Works, nilienda pa State House. Nilistukia tu nimedungiwa nangos na mzito anaitwa Nick, akaniambia nahitajika Stato, so ikabidi ni trod hiyo design mpaka hiyo area.
Hukushtuka wewe ulidhani umeitiwa nini?
Nilishindwa ni nini mbaya, lakini nikasonga tu ile kimangoto tu juu unajua kama umeitwa kwa Orezo Mtunguya pia wewe lazima uso.
So mlibonga nini na Orezo?
Kwanza unajua kwanza nilihata gate venye nilifika hapo juu nilijifanya mimi ndio Orezo mwenyewe nikaendea gate A. Kwanza nikapata maboys wawili hapo wako gangari wakaniambia stop. Kwani wewe kwanza huoni hiyo stop? Kawambia nimeona mkubwa, nilikuwa nimeitwa, si watu wanaingilianga wapi? Alikuwa Rastaman Mwaito, akaniambia rudi gate D. Saa sina rada hata gate D ni wapi. Nilisonga tu nikiulizia, ndio nikajipata niko gate D. Ndio nikafika, nikasonga kwanza tukameditate kiasi huko kwa kupigishwa pigishwa lapu mbili tatu, mzai kabla akuom. Alafu sasa venye alikuom tukakaa down, kaanza kureason mbili tatu kuhusu mayouthman. Alafu tukabonga kuhusu venye maboys kwa nini hawataki kuchukua kura ama ni nini. Alafu after hiyo ya kubonga na maboys kuhusu kuchukua kura, ndio sasa tukakaa down sasa kumeditate.
So wewe na Orezo mliongea nini kuhusu isipokuwa mayouthman, eh?
Yeah.
Hakuna vitu ulimwambia personal, maybe mashida zako, unajua. Eh?
Mashida zangu obvious lazima umuguzie mbili tatu juu si unajua obvious niko kanenge pia mimi, so lazima nilimguzia mbili tatu, akaniambia baden baden after watu wamechukua kura nini nini, atanistua tena tuende sasa tukae down tujue mikakati namna gani. Yes sir.
So experience yako ilikuwaje? State House ilikuwa first time?
Ilikuwa first time sijawahi ingia huko, ndio maana nilienda na gate A badala ya gate D ya masafara kaa mimi.
Oh, no wonder ulipotea gate, eh?
Nilijifanya sauce juu nimeitwa State House.
Experience ilikuwaje?
Ilikuwa idle sana. Kitu niliona kwanza, ukiitwa huko simu yako wacha tu mtaani juu hautaingia nayo huko na nilipata unaisarenge huko kwa gate.
Na kasuti hukufikiria kuvaa kasuti hivyo?
Sasa suti ya nini? Na mimi ni mrasi. Some say they don't like the way I dress, but through the powers of the Most High, teren teren tente, a Rasta man is what I am. Whoa! A natty dread is what I'm trying to be. Don't fear no one, I fear no evil. Wallah.
Na dreads, hamkuongea kuhusu dreads.
Na dread hana shida na dread, ule ni mras.
Alisemaje? Ulimshake kiasi kiasi hivi.
Asi kutoa kofia, unajua pia respect for the first time. Sasa tukizoeana, nitatoa kofia pia aone Madrid.
Unaona akimaliza kuorezo, unaona ni kama anaweza weka dread.
Akisha mada kuorezo.
Unaona ni kama anaweza weka dread.
Juu ni mras. Venye nilimkemba yenyewe ni anaongea real, anajali mayouthman. Ni venye tu sasa mayouthman huku mtaani hawawezi elewa kulingana na venye wanaambiwa na watu wengine ama nini ama nini. So ni muyut, ni mras, yani alini nice na mambo ikakuwa haita.